Biblia imeandika jinsi Mungu alivyotumia ndoto na maono katika nyakati muhimu kuongoza na kuelekeza maisha ya watu na mataifa katika siku hizo. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, ndoto zilikuwa na maana maalum na mara nyingi ni mojawapo ya njia ambazo Mungu anafanya mapenzi yake kuwa wazi kwa wanadamu. Kuhusu enzi zilizopita, Mungu alisema, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Na kuhusu siku zijazo, Mungu anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Basi Mungu alizungumza katika enzi zilizopita kupitia ndoto, na sasa anaendelea kuzungumza na atazungumza kupitia ndoto katika siku zijazo. Ndoto hutujulisha mambo yanayoendelea kwenye maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Hivyo pia, mpango au tukio lolote la ufalme wa giza linapoendelea katika ulimwengu wa roho, Mungu huruhusu mara nyingi tuone kupitia ndoto, japo ni kwa mafumbo. Hii ni mifano ya ndoto 10 ambazo hutakiwi kupuuzia. Nitaeleza maana ya ndoto hizi na pia nini unatakiwa ufanye pale unapoota ndoto hizi. 1. Kuvamiwa na mnyama. Mathayo sura ya 1 mstari wa 12. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Mara nyingi mapepo yanapomvamia mtu katika ndoto, hupenda kuchukua umbo la mnyama kama mbwa, paka, nyoka, simba na wanyama wengine wa mwituni. Unapopatwa na ndoto hii na kujiona unashambuliwa na mnyama yoyote, ni ishara hatari ambayo imeshatokea katika ulimwengu wa roho, ila bado haijaonekana katika ulimwengu wa mwili. Mara nyingi kung'atwa na mnyama katika ndoto huashiria shambulizi la kichawi katika maisha yako. Mara baada ya kuamka, ni vizuri kulipinga shambulizi hilo muda huo huo kwa maombi. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. 2. Mwizi. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndoto hiyo huonyesha kazi mojawapo katika CV ya shetani ambayo ni kuiba. Japokuwa inategemea ni kitu gani kilichoibiwa katika njozi, ila mara nyingi shetani huja kuiba baraka, kibali, uchumi, amani, imani, ujasiri, mipango, maono na hata malengo ya mtu. Hii ni moja ya ndoto hatari sana ambayo hutakiwi kuipuuzia. Ili kupingana na kazi hii ya shetani ambayo ni kuiba, inahitaji jitihada kubwa zaidi ya kufunga, kuomba na kupokonya kila kitu kilichoibiwa na adui. Mathayo sura 24 mstari wa 43. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. 3. Kushiriki tendo la ndoa katika ndoto. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Ndoto hii si ndoto ya kupuuzia, kwani ni ndoto inayoletwa na mawakala wa ufalme wa giza wakao majini au baharini. Wote tumesikia au tumeona katika filamu mbalimbali juu ya viumbe mbalimbali vya kiroho vinavyokaa majini. Tumeona sana, hivyo haiwezi kuwa ni hadithi tu.
Ili ndoto hii kumpata mtu, ni lazima kuwe na mlango ambao ameuacha wazi kwa ajili ya adui. Mawakala hawa wa baharini wanapofanikiwa kushiriki tendo hili na hata baadaye kuingia kwenye mahusiano na mhusika, hutaka kumiliki mhusika huyu. Mara baada ya kuota ndoto hii, mambo huanza kuharibika: mahusiano, ndoa, biashara, urafiki na mengineyo, kwani mtu aotaye ndoto hii mara kwa mara huwa ameingia kwenye mahusiano na mawakala hawa wa baharini. Wengine huita roho hii jini mahaba. Ili kupambana na kifungo hiki, mtu anatakiwa kujifunga mkanda kisawasawa na kuanza kupambana na roho hii kwa maombi, kuacha tabia za uzinzi, uasherati na kuangalia picha chafu katika mtandao, tabia ambazo mara nyingi hufungua mlango kwa roho hizi. Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. 4. Mtaa wa zamani au kijiji ulichotokea. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kuwa na ndoto kuhusu nyumba ya zamani ni shughuli inayokurudisha katika kifungo cha kipepo. Hii ndoto ina uwezo wa kukusumbua na kuathiri hatima yako. Katika ulimwengu wa roho, nyumba ya zamani au kijiji ulichotokea huwakilisha msingi usio imara, msingi mbaya unaohusishwa na laana za mababu, maagano na mifumo mingine ya uovu. Ndoto hii inayojirudia inaonyesha kuwa mtu amelaaniwa au amefungwa mahali pamoja. Hata hivyo, shambulio hili sugu linaweza kuwa tatizo la kizazi. Hali hii inawafanya watu washindwe kupiga hatua kutokana na mapambano makali ya adui. Ili kupambana na hali hii, unahitaji kuingia kwenye maombi makali na marefu kwa ajili ya kutubu na kukabiliana na maovu yote ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma. Itahitaji kujitoa kwenye maagano na mifumo ya zamani ambayo inaleta uzito kwenye maisha ya sasa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 1. Katika ungwana huo, Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. 5. Marafiki wa zamani au mchumba wa zamani. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama uliishi maisha ya dhambi kabla ya kuingia ndani ya Kristo, kuota marafiki au wapenzi wa zamani humaanisha kuwa roho ya kurudisha kwenye maisha yako ya kale inakufuatilia. Ndoto hizi huweza kupata nafasi kama ule moto wa Roho Mtakatifu ndani yako umepungua, na taratibu umeanza kupunguza ibada, maombi, kusoma neno, kuabudu na mambo mengine ya kiroho yanayofanana na hayo. Kuota upo kwenye zile starehe zako za zamani na watu wa kale ni alarm ya rohoni inayopigwa katika njozi ili kukuamsha upya uanze kumtafuta Mungu kama ulivyompenda hapo mwanzo. Kumwona mpenzi wa zamani inaweza kumaanisha kuwa kuna soul ties au roho zenu zimefungamana pamoja kutokana na viapo na maagano ambayo mliyafanya zamani. Ili kuweza kuvunja muunganiko huo, unahitaji maombi maalum ya kuvunja kila aina ya mahusiano na maagano ambayo uliweka na huyo mtu wa zamani. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu. 6. Ndoto zinazoleta uoga. Zaburi ya 55 mstari wa 5. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Japo si mara zote kwamba ndoto inayoleta uoga ndani ya mtu ni ya shetani, ila mara nyingi ndoto hizi huletwa na adui. Kuota unakimbizwa, umetekwa, umefungwa, upo gerezani, umepotea njia, Umekosa kabisa msaada na uwezi kabisa kujinasua. Ndoto hizi zinazoleta hofu huhitaji usikivu na utulivu mkubwa ili kuelewa ni nini maana ya ndoto hizi. Woga ni ishara ya kwamba inakupasa kuchukua hatua kuiondoa hiyo hali katika maisha yako. Ni vizuri kupitisha scan kwenye maisha yako na kuchunguza ni mahali gani shetani amekutegea mtego kupitia dhambi ipi. Ukiisha kugundua, ni vizuri kutubu na kujinasua kwa maombi na hata kuomba kwa ajili ya msaada wa maombi kwa watu wengine walio nao karibu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. 7. Kifo. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Roho ya kifo ni moja ambaye tunasikia machache sana kumuhusu, lakini licha ya hivyo ni mwenye shughuli nyingi sana katika kuangamiza watu. Wakristo na wasio Wakristo pia, silaha kubwa ya roho huyu ni ukosefu wake wa kutambulika. Kwa maneno mengine, roho ya kifo inaweza kuzunguka ikaharibu maisha kwa sehemu kubwa bila kupigwa, kwa sababu watu wanapuuzia. Kuota umefariki, kujiona kwenye ndoto unazikwa, kuota umepata ajali, kuota unaumwa sana hata ukafariki ni dalili ya kwamba roho hii ya mauti inakunyemelea. Roho hii inaweza kuleta roho zingine kama roho za magonjwa, kukata tamaa, kujiua, mateso, mauaji na kundi lingine kubwa la roho nyingine. Habari njema ni kwamba roho zote hizi pamoja na roho ya kifo zinatiishwa chini ya jina la Yesu. Hivyo unapoamka katika ndoto hii, ni vizuri kuikataa na kuipinga kwa jina la Yesu. Zaburi 118 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. 8. Kichaa. Marko sura ya 5 mstari wa 9. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Hii ni ndoto isiyowapata watu wengi sana, ila ni ndoto hatari. Kumwona kichaa katika ndoto zako kunaweza kuashiria kuwa kuna roho ya uendawazimu imetumwa katika maisha yako. Kukimbizwa na kichaa, kupigana na kichaa, kupambana na mtu mwenye uendawazimu au ndoto yoyote inayofanana na hiyo ni ishara kuwa roho hiyo hatari inakufuatilia, aidha kutoka kwenye madhabahu fulani au katika ukoo wako. Ukipata maarifa haya, ni vizuri kuanza kuilenga roho hiyo ya ukichaa na kuanza kuivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu. Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ndoto ni njia ambayo Mungu huzungumza na watu wake. Ni moja ya njia ambayo Mungu huzungumza na kila mtu. Huzungumza na kila mtu bila kujali kuwa anamwamini au la. Kama bado hujamwamini Yesu, ni vyema kumwamini sasa ili upate ushindi juu ya manyanyaso haya ya shetani. Kama ukiomba kwa bidii na kumtafuta Mungu zaidi ili akufungue na vifungo hivi, utaanza kuona mabadiliko katika ndoto zako. Utaona ushindi, uhuru, ukombozi, uzima, furaha na amani tele katika ndoto zako.